Assalamu alaikum mtazamaji wa Al Fatah TV, karibu katika kipindi chetu maalum. Na leo ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa 6, siku ya leo ni siku ya maadhimisho ya wachangiaji damu duniani, ambapo huadhimishwa kila mwaka ifikapo tarehe kama ya leo na mwezi kama huu. Na leo hapa studioni kwetu tunaye mgeni ambaye ni afisa mhamasishaji wa damu salama hapa visiwani Zanzibar, Dr. Omar Said Omar. Karibu sana.
Asante sana.
Vipi hali yako?
Nami namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, si haba, tunaendelea vizuri.
Karibu sana.
Asante sana.
Tuende moja kwa moja, siku kama ya leo ukiwa kama mhamasishaji unaizungumziaje?
Ndio. Siku ya leo ni siku muhimu sana katika dunia yetu au katika maisha ya kila siku, kwa sababu wachangiaji wa damu ni watu ambao tunakuwa tunawashukuru sana, kwa sababu ndio ambao wanatuwezesha au wanawawezesha wale ambao kwa bahati mbaya au nzuri wamepata matatizo ya upungufu wa damu. Kwa hiyo ukipata matatizo ya upungufu wa damu na mtu akipata tatizo la upungufu wa damu, basi hata maisha yake yanatishiwa. Wanasema anatishiwa amani, kifo kinaweza kikamkuta wakati wowote. Kwa hiyo akitokea mtu akaweza kumuokoa, basi huyu mtu ambaye amefanya huu uokozi tuna haki na wajibu mkubwa sana wa kumshukuru na kumpongeza.
Tumekuwa tukisikia damu salama, damu salama.
Ndio.
Je, unaweza ukatuambia hii damu salama ni damu ya aina gani, au damu salama mtu akisikia awe anaelewa kwamba ni nini?
Asante sana. Damu salama ni ile ambayo iko salama, kama inavyosema lenyewe jina lake kwamba iko salama kwa yule ambaye tutakayempa, kwa sababu tunachompa tunataka tumpe mtu kitu ambacho kiko salama, kwa sababu pasipokuwa na usalama ina maana kwamba hii itakuwa ina hatari. Katika masuala ya kiafya, hatari yetu inakuja kwamba ni maradhi, ina maana kwamba tusije tukampa maradhi huyu ambaye tunampa ile damu. Kwa hiyo tukisema damu salama, tunazungumzia ile damu ambayo haina maambukizi ya aina yoyote, na wakati huo huo ni salama hata katika hali ile ya wanasema ya grupu la damu au kundi lake la damu, kwa sababu lazima tumpe damu ambayo inamfaa. Sema tunampa damu inayomfaa, ina maana kwamba ni kuhakikisha kwamba iko salama. Kwa hiyo usalama kwanza, damu yenyewe inamfaa huyu tunayempa. Ya pili, je, iko salama kwa maambukizi? Kwa hiyo ina vitu viwili kwa wakati mmoja, kwamba salama tunampa damu ambayo inamfaa, na wakati huo huo salama tunampa damu ambayo haina madhara au maradhi au maambukizi ya aina yoyote.
Kuna umuhimu gani kwa mtu kuchangia damu?
Umuhimu ni mkubwa sana. Kama nilivyosema, unapochangia damu unaokoa maisha. Kwa maana kwamba kama hatukuchangia damu, ina maana vifo vitachukua nafasi.
Okay.
Umeshanifahamu? Kwa maana hiyo tunasema kwamba umuhimu wa kuchangia damu ni kuokoa maisha. Na hata yule ambaye tunamhamasisha tunamwambia kwamba changia damu, okoa maisha. Ina maana kwamba unapochangia damu unaokoa maisha. Kwa maana hiyo ni kuchangia damu ni kuokoa maisha. Kwa hiyo kuna umuhimu sana tena mkubwa kuliko vitu vingine vyovyote. Vinginevyo tunaweza kukuta kwamba vifo vinaweza vikatokea kwa kukosa damu.
Watu wamekuwa wakiogopa kuchangia damu wakidhani kwamba wanaweza wakapata madhara au kuna madhara yoyote mtu anaweza akayapata.
Ndio. Ndio.
Hili unalizungumziaje?
Nizungumzie kabisa kama taasisi inavyoitwa Damu Salama. Damu salama kwa mchangiaji, yani wewe unayechangia, na damu salama kwa mchangiwaji, kama nilivyosema yule ambaye tutakwenda kumpa ile damu. Kwa maana hiyo, damu salama au wewe mchangiaji, kabla ya kuchangia kwanza sisi tunahakikisha kwamba una vigezo. Na vigezo vyetu vinaanza kabisa kwamba mchangiaji wetu wa damu lazima kwanza atimie umri wa miaka 18 na asizidi miaka 65. Kwa maana kwamba mchangiaji wetu wa damu anatakiwa awe na umri kuanzia miaka 18 mpaka miaka 65. Sifa ya pili ya mchangiaji, lazima awe na uzito kuanzia kilo 50. Ina maana kwamba ukiwa chini ya kilo 50, hata kama una miaka 37, 38, ina maana kwamba utakuwa una matatizo fulani. Sifa ya tatu, uwe na damu ya kutosha, kwa sababu wewe unachotakiwa ni kuchangia ile damu. Kwa hiyo mwanamke atatakiwa achangie damu asipungue asilimia 85 ya damu yake, na mwanamume asipungue asilimia 90 ya damu yake. Kwa hesabu au kwa lugha ya kidaktari tunasema kwamba mwanamume damu yake ianzie 13.5 gram per deciliter hemoglobin yake, na mwanamke ianzie 12.5 gram per deciliter hemoglobin yake. Nne na mwisho kabisa, anatakiwa awe na afya njema. Mchangiaji wetu wa damu lazima awe na afya njema, asiwe na maradhi endelevu kama vile kisukari, kifafa, pumu, kensa au matatizo mengine yoyote ambayo mchangiaji yanamwathiri, basi huyu atakuwa hawezi kuchangia. Kwa hiyo ukichukua hizi sifa nne, ina maana kwamba hapa tushapata usalama kwanza wa nani? Wa huyu mchangiaji. Damu ameshaichangia, vigezo vyake vimeruhusu na ameweza kuchangia damu. Kwa hiyo tayari Ameshachangia damu, kwake ni salama, hatupata madhara yoyote wala hatupata tatizo lolote. Sasa tunamtizama mchangiwaji. Je, hii damu iko salama kumpa huyu mtu? Ina maana kwamba hii damu tunaenda tunaipima mambo matano. Tunaipima kwanza maradhi ya homa ya ini yanaitwa hepatitis B. Tunaipima tena maradhi ya homa ya ini yanaitwa hepatitis C. Tunaipima maradhi ya zinaa kaswende au syphilis. Tunaipima maradhi ya HIV na grupu lake la damu. Kwa hiyo mambo matano. Grupu tunahakikisha kwamba tunampa damu mgonjwa grupu linalomfaa kama nilivyosema, kwa sababu damu zina magrupu. Kwa hiyo mgonjwa anapewa damu linalofanana na grupu yake. Kwa mfano, mgonjwa ana grupu A, lazima tumpe damu grupu A. Mgonjwa ana grupu B, tumpe damu grupu B. Mgonjwa ana grupu AB, tumpe damu grupu AB, au kama na O tumpe O. Kwa hiyo huo ni usalama kwa kuhakikisha kwamba tunampa damu ambayo inamfaa. Pili, hii damu tunaipima hayo maradhi manne kuhakikisha kwamba hatumpi maambukizi kutokana na hii damu ambayo tunampa. Kwa hiyo ukizingatia haya mawili unakuta kwamba damu salama imechukua nafasi yake. Damu salama kwa mchangiaji na damu salama kwa huyu ambaye tumempa hii damu.
Kumekuwa kuna usemekano kwamba mtu mwenye grupu O anaweza akamchangia mtu yoyote damu. Kuna ukweli katika hilo?
Ni kweli. Ni kweli, wanasema ni ukweli ambao upo. Lakini kimaendeleo wanasema ni hatua, kwa sababu kuna historia wanasema kwamba kule nyuma wakati tunagundua haya magrupu ya damu, kuna na ndio sosi hasa ya maadhimisho yetu ya leo tarehe 14, yule mtaalamu wa Kiaustralia Karl Landsteiner alizaliwa tarehe kama ya leo, tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka 1868. Yeye ndo alizaliwa. Kwa hiyo katika sayansi yake yeye ndio alikuja kugundua mwaka 1909 makundi ya damu. Akagundua kwamba kumbe hii damu ina magrupu au ina makundi. Kuna kundi A, kuna kundi B, kuna kundi O. Umeona? Sasa huyu yeye baada ya kugundua haya ndiyo ambaye tunamwadhimisha kila mwaka kuadhimisha ile siku yake ya kuzaliwa. Na kwa hili sasa, wakati ule alipogundua tukakuta kwamba mwenye grupu O anaweza akampa huyu mwenye grupu A, anaweza akampa huyu mwenye grupu B. Ushaona? Kwa wakati ule tukawa tuna lugha tunasema grupu O ni universal donor.
Okay.
Umeona? Lakini kila science inavyokwenda na tafiti zinazofanyika tukagundua kwamba kumbe hata huyu group O pamoja na kwamba hana viambata, kitaalamu tunaita antigens ambazo zinaweza zikaleta athari kwa mwenye group A na B, lakini bado anaweza akawa na vitu vingine katika kuleta ule usalama kwamba asipewe mtu mwingine isipokuwa apewe O mwenzake. Kwa maana hiyo sayansi inabaki kwamba group O kwa group O, A A, B kwa B. Lakini tukizunguka au tukirudi nyuma tunasema historia bado inakubalika kwamba panapotokea dharura huyu group O tunaweza tukaitumia kama ni universal donor, kwamba tunaweza tukampa yoyote mwenye group A, mwenye group B au mwenye group AB.
Mmekuwa mkihamasisha sana watu kuchangia damu, lakini kumekuwa kuna maneno yanasemekana mtu akiwa na uhitaji wa damu lazima alipishwe, lazima alipe ndipo apewe damu, na pia huwa mnasema kwamba damu ni bure.
Ndio.
Hili pia limekaaje?
Asante, umeniweka sawa baada ya kuniambia kwamba damu ni bure. Basi damu bado itabaki bure, lakini swala la kulipa inawezekana kwamba akatakiwa alipe kwa sababu alipe damu. Kwa mfano, tunazungumzia kwamba uchangiaji wa damu ni wa hiari, umeona eh? Lakini bado wachangiaji au bado wanajamii hatujafanya nini? Hatujajitokeza vya kutosha. Yaani hakuna damu ya kutosha kwa ajili ya wanajamii wengine au wagonjwa. Kwa maana hiyo bado tuna upungufu wa damu kwa sababu wachangiaji wa hiari bado hawajawa wa kutosha.
Wa kutosha.
Kwa hiyo tunabaki hapa kwamba wachangiaji wa damu waliojitokeza wale wachache wanatuwekea akiba.
Okay.
Umenielewa vizuri? Lakini wewe ambaye si mchangiaji, hujaweka akiba, tukikupa damu ina maana kwamba utatakiwa wewe sasa ufanye nini? Uichangie. Kwa hiyo tunasema unailipa, lakini unalipa damu. Vinginevyo nikubali katika lugha nyingine kwamba ya kulipa fedha au watu wanatakiwa walipe, hili ni kasoro au ni tatizo ambalo liko kwa wanajamii au wanasema hasa wafanyakazi wasio waaminifu, wanaitwa wanauza hizi damu. Ni kweli, na bahati mbaya kabisa kwamba sisi watu wa Damu Salama tuko hapa Sebleni, jengo letu liko hapa Sebleni, tunapita kwenye jamii kuhamasisha kuchangia damu. Damu tunakuja nazo Sebleni, tunazipima yale maradhi niliyosema, tunaziweka tayari, tunazipeleka kwenye hospitali zetu Mnazi Mmoja na hospitali nyingine za private au za serikali ambazo ziko nje ya mji, mfano Kivunge, Makunduchi. Umefahamu? Sasa kule wale wafanyakazi wasio waaminifu ndio wanaoleta hiyo, wanasema wanaleta hiyo kadamnasi kwamba wanawauzia Watu damu. Ukienda pale unataka damu wewe, wanakubabaisha babaisha ili ufanye nini? Wakutoe chochote. Lakini damu inatakiwa itolewe bure, na yule aliyechangia pia naye apewe pale inapohitajika, kwa sababu aliweka akiba. Umefahamu kwamba na hiyo anapohitaji apewe. Lakini kwa bahati mbaya au nzuri, kama ninavyozungumzia, wachangiaji ni wachache, watumiaji ni wengi. Kwa hiyo yule ambaye si mchangiaji atakapompeleka mgonjwa wake pale hospitali, iwe Rahma, iwe Global, iwe Mnazi Mmoja, iwe hospitali yoyote ambayo, lakini mgonjwa wake amechangia damu, kinachotakiwa kulipwa pale ni kurudisha ile damu, kwa sababu sisi tunaita kwa jina lingine ni benki ya damu, sio benki ya pesa. Sasa ukitupa pesa sisi hatuwezi kuziweka, hatujui tutaziweka wapi, kwa sababu sisi pale tuna mafriji ya kwa ajili ya kuhifadhia damu. Kwa maana hiyo tunachowaambia wananchi ni kwamba unapotakiwa kulipa basi kulipa ni damu. Japokuwa kuna changamoto hiyo, anasema kwamba labda mimi mchangiaji. Ndio, wakati mwingine tunasema kwamba mchangiaji anakumbana na hiyo changamoto, amechangia labda kwa mfano amechangia kama miaka miwili iliyopita, bahati nzuri amepita kipindi kirefu hajapata tatizo, tatizo analipata leo. Lakini akilipata leo, bahati nzuri ile damu yake tulifanya nini? Tulishaitumia na hatukupata wengine wa kuja kuichangia. Bado tunasema watu wa damu salama tunakuja mkono, jamani hatuna damu. Na hili ndio changamoto ambayo tunayo mara nyingi, benki ya damu nyingi kila siku hamna damu, hamna damu. Changamoto ni kwamba damu tunayoichangia inatumika, sio kwamba tunaifungia kwenye makabati au kwenye mafriji yetu. Lazima itumike, na inatumika kwa njia mbili. Kwanza inatumika kwa sababu wahitaji wapo, wagonjwa wapo wanahitaji. Pili, unapoichangia ile damu na yenyewe ina muda wake wa kukaa. Haiwezi kukaa zaidi ya mwezi mmoja na nusu, sio mwezi mmoja nusu, ni mwezi mmoja kwa sababu ni siku 35. Kuna dawa ambayo tunaiweka kwenye ile chupa ya damu au packet au unit ya damu. Kuna dawa ambayo inaitwa anticoagulant, inahifadhi hii damu kwa siku 35. Kwa maana kwamba ikifika siku 35 hii damu kama haikutumika tunaita ime expire. Kwa hiyo hatuwezi kuiweka. Kwa hiyo hata ukichangia leo wewe mchangiaji wetu wa damu, hakikisha kwamba hii damu yako haitoweza kukaa zaidi ya siku 35. Kwa maana kwamba lazima tuifanye nini? Tuitumie. Umenifahamu? Kwa mategemeo kwamba umechangia wewe leo, kesho atachangia mwingine, kesho atachangia mwingine. Ndio tunasema vipi? Tunasema kwamba damu yetu tumeweka akiba na sote tuchangie ili ile damu iweze kuwa endelevu.
Kutokana na hospitali zilizopo na uhitaji wa watu, unadhani ni kiasi gani cha damu kinahitajika zaidi hapa visiwani Zanzibar ili kukidhi mahitaji ya wagonjwa?
Kiwango ni kikubwa sana. Naweza kukuambia kwamba Taasisi ya Mpango wa Taifa wa Damu Salama tunasema tuna lengo au tuna target kwa lugha ya Kiingereza. Tuna target ya kukusanya chupa 20,000 kwa mwaka. Chupa 20,000 kwa mwaka, chupa 10,000 kwa miezi 6, chupa 5,000 kwa robo mwaka, yani tunaita miezi mitatu.
Okay.
Sasa 5,000 huwa nikifika hapo naambia wanajamii waweze kufanya hesabu wao. 5,000 tukigawa mara tatu napata kama 1,500. Kama si 1,600, kitu kama hicho. Na kwa haraka haraka huwa tunasema ni 1,700. Kwa maana kwamba kwa mwezi tunahitaji chupa 1,700. Umenifahamu vizuri? 1,700 ukija ukigawa tena kwenye mwezi mzima siku 30, kwa haraka haraka unakuta kwamba inakuja kama chupa 65, 66, 67. Si umeona hapo? Hii ni target, chupa 67 kwa siku. Chupa 67 kwa siku zilizokuwa safi, kabla hatujafanya nini?
Kwa siku.
Hatujazipima zile nyingine ambazo tukatupa. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba haraka haraka hapa tunatakiwa chupa 70. Kwa sababu tumesema 67, tumesema tatu tutazitupa, zina matatizo mbalimbali. Kwa hiyo unakuta kwamba kwa siku tuna lengo la kukusanya chupa 70. Sasa kwa sababu ni 70 kwa siku na sisi tumefanya kwa siku 30 nzima, lakini kwenye mwezi kuna wanaita tuna weekends hapo, kuna holidays hapo. Sasa ukizigawa kwenye zile siku za kazi zenyewe tu unakuta kwamba tunafikia kwamba kwa siku tunahitaji chupa zisizopungua 88 mpaka 90.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ni lengo, na wanajamii sasa hivi waweze kuangalia kwamba tunahitaji chupa 90 kwa siku. Sasa hebu tuangalie wanajamii wangapi wamejitokeza kuja kuchangia damu kwa siku. Tunafika 90. Ndio unakuta kwamba kila siku tumejitahidi, watu wamejitokeza sana na nini na nini, 35, 40, haya tumepata 50. Tumekwenda kwenye bonanza, labda kuna jamii wanasema mbona si mnafanya mabonanza? Mabonanza tufanye kila siku. Na kuna sifa huku nyuma kwamba mchangiaji wetu wa damu mwanamume anachangia kila baada ya miezi 3.
Ndio.
Mwanamke anachangia kila baada ya miezi 4. Kwa hiyo hata hili bonanza letu tumeenda kulifanya sehemu fulani. Ina maana Karibu kabisa basi ni baada ya miezi 4 ndio tunatakiwa tuende hiyo site au tuende hilo eneo. Sasa tumeenda maeneo mangapi? Na hilo eneo tulipokwenda tumekusanya chupa ngapi? Wacha. Tumekwenda eneo, tumekusanya chupa 300. Lakini bado nimesema hizi 300 ukizigawa kwa 80 sijui zitatumika siku ngapi. Wakati huo huo wale wachangiaji wetu ambao tumeshawachangia kule, ina maana hatuwezi kuwarudia tena mpaka tufanye nini? Mpaka itimie miezi 3 kima cha chini kwa wanaume, 4 kwa wanawake.
Wanawake.
Sasa kipindi hiki tunasafaje? Ndio maana utakuta kwamba leo tunakwenda hapa, kesho tunakwenda pale, kesho tunakwenda kwingine hivi, kwa sababu ili gurudumu liweze kuendelea. Kwa maana hiyo ndio maana ukakuta kwamba damu inahitajika kila siku. Inahitajika kila siku kwa sababu tunazozichangia zinatumika, haziwezi kukaa. Unaona? Na wale wachangiaji hawawezi kurudia mpaka watimize miezi 3. Kwa hiyo ukajikuta kwamba Damu Salama au Taasisi ya Mpango wa Taifa Damu Salama tunafanya kazi hii kila siku, na wakati mwingine tunafanya kazi mpaka siku za sikukuu, siku za weekend. Sisi tunaweza kutukuta tunafanya hiyo kazi kwa sababu damu inahitajika kila siku na kwa kiwango hicho nilichokisema.
Kwa takwimu zenu ni watu wa aina gani hasa wanatumia damu kwa wingi?
Asante. Watu wanaotumia damu kwa wingi ni akina mama wanaokwenda kujifungua katika hospitali zetu. Asilimia kubwa ya damu zetu zinakwenda huko, na wakifuatiwa na watoto wadogo, wakifuatiwa na wagonjwa wa ajali mbalimbali za barabarani. Mwisho kabisa kuna wagonjwa wa tiba ya upasuaji, tunasema wanaotakiwa kufanyiwa operation, na mwisho kabisa ni wagonjwa tu kwa bahati mbaya au nzuri, wale ambao wanapata matatizo ya upungufu wa damu. Na tukisema hawa, unaweza kukuta kwamba kuna wale wagonjwa ambao ni maarufu kabisa, watoto unawajua, wanaitwa wagonjwa wa homa ya mifupa, sicklers. Hawa masikla ina maana wao unakuta kwamba ni frequently wana au mara kwa mara wanahitaji damu. Kuna wengine unaweza kukuta kwamba kila mwezi anachangia damu. Kuna mwingine kwa vile labda anafuata miko vizuri, anapata mlo bora, unaweza kukuta kwamba afadhali anaweza akachukua miezi 5, 6, mwaka, wengine anaweza kafika. Lakini swala la damu kwake yeye unakuta haliko mbali. Mfano sawa sawa na kiongozi au nini, anatembea na mabodigadi wake, kwamba wakati wowote anatakiwa afanye nini? Asaidiwe. Kwa hiyo hawa ndio ni watumiaji wakubwa wa damu zetu, kama nilivyosema ni akina mama na watoto wadogo.
Kipindi gani hasa damu huwa inahitajika zaidi kwa jinsi ambavyo mnaona nyinyi kama Damu Salama? Ni wakati gani ambapo damu huhitajika zaidi?
Kwa kweli hakuna wakati damu inayohitajika sana, lakini huwa tunasema mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa sababu watu wanapungua uchangiaji kwa asilimia yani 99.
Okay.
Tunabakia na 1% tu, kwamba wanajamii wengi wanakuwa wamefunga, hususan ukichukulia kwetu Zanzibar asilimia kubwa ni Waislamu, sote tunakuwa kwenye kufunga. Na katika miongozo yetu, unajua hapo niweke sawa vile vile miongozo, sio kwamba ukifunga ukichangia damu kwamba swamu yako inafunguka. Hapana, swamu itabaki, kwa sababu kwa mujibu wa maelezo ya mashehe wetu na viongozi wetu wa dini wanasema kwamba ile damu kutoka haifunguzi, isipokuwa kuingiza ndio inafungua. Sasa kuchangia damu hakufunguzi, lakini sisi miongozo yetu ya kidaktari kwamba mchangiaji wetu wa damu anatakiwa awe amekula si zaidi ya masaa 8 nyuma, na akisha kuchangia damu lazima apate chochote, hususan apate fluid, tunasema apate maji, kama ni juisi, kama ni maziwa, kama uwezo upo, kama ni supu au chochote kile ambacho kitamfanya yeye arudishe ile hali yake kwa wakati ule. Sio kwamba ni hali kubwa kuliko yote, anarudisha ile fluid aliyoitoa. Sasa mtu akiwa amefunga, unakuta kwamba tamaduni zetu asilimia kubwa, pamoja na mashehe wanatuambia kwamba tule daku mwisho mwisho wa time labda saa 10. Sasa na sisi ofisi yetu Damu Salama tunafungua saa 2. Kwa hiyo unakuta saa 10, saa 11, saa 12, saa 1, saa 2 ni masaa 4. Bado anao uwezo wa kuweza kuchangia. So unamwambia njoo tu mapema. Lakini sasa kikwazo kinakuja, je, akisha kuchangia hawezi akasafa tena. Kuanzia saa 4 ameshachangia damu, anaswaumu na akae mpaka jioni, anaweza akapata tatizo lolote hapa la kiafya, anaweza akaanguka, akajisikia kizunguzungu, kitu kama hicho, kwa sababu tunasema kitaalamu glucose itashuka.
Okay.
Glucose itashuka kwa kiasi kikubwa, anaweza akapata matatizo. Kwa maana hiyo, katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani uchangiaji wa damu unashuka, na ndio maana kwamba watu wengi wana uzoefu na wana nini kwamba tukikaribia mwezi mtukufu wa Ramadhani tunafanya yale mabonanza. Sasa hapa ndo tunapata somo lingine lile ambalo nimelisema, tunachangia damu mwezi wa mtukufu wa Ramadhani, hususan nini, mwezi wa Shaabani, hususan lile 10 la mwisho. Tunakwenda unakuta kwamba mpaka mwezi 29.
Huu mwezi 29 unakuwa ndo mara nyingi mwezi wa mwisho, si ndio? Unakuta kwamba mwezi 29 tunakusanya damu kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumepata chupa 1500. Si ndio? Ambazo zinaweza zikatuvusha kwa mwezi mzima. Lakini si ndio hivyo kwamba hizi damu zitafanyaje? Zitatuvusha kwa mwezi huu wa Ramadhani hii ambayo hizi ambazo tumezikusanya mwezi 29. Lakini sasa ukizichukua za mwezi 29 mpaka mwezi 29 Ramadhani, tayari mwezi umetimia. Mwezi mosi, mwezi pili, kisha tu sikukuu, siku tano tu zile za sikukuu na zile kule siku 35 zetu zimefanyaje? Zimeshatimia, hata kama tutakuwa nazo ndani bado zinafanyaje? Unakuta kwamba tukienda kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani tunakuwa na high time. Hard time kwa ajili ya kuweka akiba. Lakini kisha tu Ramadhani tuna hard time kwamba ndani ya akiba hatuna tena. Tulizozikusanya zote aidha zimetumika, na hata kama hazikutumika hazitumiki tena. Kwa hiyo unakuta tena hapa bado unakuta kwamba watu wa damu salama bado tupo hodi hodi hodi, tunataka damu, tunataka damu. Watu wengine ambao hawaelewi wala hawawezi kupiga hesabu wanasema, hawa watu wa damu salama vipi? Hawachoki kila siku wao damu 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 na nini. Lakini mazingira yako hivyo. Kwa yule ambaye mwenye ufahamu anajua. Umeona? Kule ambako tumechangia kama nilivyosema, aliyechangia mwezi wa Shaabani lazima ipite Ramadhani, mfungo mosi, mfungo pili, tumtafute mfungo tatu kwa mwanamume. Mwanamke mpaka mfungo nne. Sasa je, tufikirie kuanzia mwezi mfungo mosi, mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne, nani atachangia damu? Umeona? Na ndio maana unakuta kwamba wanajamii tunahamasisha kwa siku zote kwamba swala la kuchangia damu ni la kila siku. Ukishakuwa wewe mchangiaji usione kwamba mimi nimetosheka kwamba tayari kwamba nimeshachangia na nini. Bado tunatakiwa tufanye nini? Tuhamasishane sote tuwe wachangiaji wa damu.
Haya, ikiwa leo ni siku ya maadhimisho ya wachangiaji damu, unatoa wito gani kwa wananchi ambao wanakutazama?
Ndio. Wallahi natoa mwito kwamba bahati nzuri au mbaya, tuseme bahati nzuri kwetu Zanzibar, tulikuwa tunaadhimisha siku ya leo, lakini kutokana na mazingira ya wizara yetu tuna kazi nzito au muhimu nayo katika hiyo, tunafungua kituo cha afya Bumbwini Makoba. Kwa hiyo viongozi wetu wengi watakuwa kule. Kwa hiyo sisi kwa hilo tumelihamisha, tunafanya maadhimisho yetu kesho. Kesho tarehe 15 tutakuwa katika viwanja vya Magirisi pale Fuoni Taveta. Tutafanya maadhimisho yetu sisi pale kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Tunawakaribisha na nawakaribisha wanajamii wote hususan wa vitongoji vya Fuoni, Kwarara, Kinuni, Nyarugusu. Karibuni sana pale Fuoni Magirisi. Tutakuwepo kesho kutwa nzima, naweza kusema kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni kwa ajili ya kukusanya damu ili kuweza kuokoa maisha ya wenzetu ambao wako hospitalini sasa hivi, na wakati huo huo na sisi wenyewe kujiwekea akiba pale tutakapoweza kupata dharura, kwa sababu hata na sisi ni wagonjwa watarajiwa, si ndio?
Tarajiwa. Ndio.
Huwezi ukajua leo umeamka unasema alhamdulillah, huwezi ukajua kesho utaamkaje, jamaa yako ataamkaje, ndugu yako ataamkaje. Kwa hiyo sote ni wagonjwa watarajiwa. Wewe ambaye una afya njema, basi karibu sana. Hata sasa hivi kituo kipo, lakini hususan kesho katika maadhimisho ya siku ya wachangia damu duniani tutakuwepo pale Magirisi kwa ajili ya kufanya zoezi hilo.
Asante sana kwa muda wako na kwa mafunzo mazuri uliotupa kuhusu damu salama.
Asante sana.
Mtazamaji, na niseme tu kwamba leo tumejifunza kitu kuhusu damu salama, hivyo tuendelee kujitokeza katika kuchangia ili kuokoa maisha, lakini pia tusisahau sisi pia ni wagonjwa watarajiwa. Kwa hiyo tunapochangia inakuwa ni akiba kwetu hapo baadaye. Na huu ndio mwisho wa kipindi chetu maalumu, na ulikuwa nami Nuru Mangi, lakini mgeni wetu alikuwa ni Dr. Omar Said Omar kutoka kitengo cha damu salama hapa visiwani Zanzibar. Asante kwa kuwa nami na nikutakia wakati mwema.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.